Amen.
So kuna vitu vitatu katika maisha ya mwanadamu. Kuna vitu vitatu ambavyo vinakamilisha mtu halisi. Nikisema mtu namaanisha maisha. I told you yesterday kwamba mtu ni nini?
Yes.
Ni maisha. You is a spirit.
Yes.
If the spirit is you, kwa hiyo wewe ni nani? It's life. Hamjanielewa? Nasema ninapozungumzia mtu nazungumza roho, because there is no mtu kama ipo roho.
Yes.
Na kwa lugha ya Kiingereza uhai tunauhitaji life, na life kwa Kiswahili tunahitaji
Life. Maisha.
Kwa tunapomzungumzia mtu tunazungumzia maisha.
Yes.
Kwa nini mtu anaitwa maisha? Kwa sababu mtu huyu amebeba roho, na isipokuwepo roho hakuna mtu.
Yes. Hakuna
Sema amen.
Amen.
Isipokuwepo roho hayupo mtu. Kwa ili mtu awepo lazima iwepo roho. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa sio?
Amen.
Rakusta lemantofrakios bazojia kapa temekros anteberia rekustaliko saba. So kwenye ulimwengu wa roho ninataka nimzungumzie yule mtu ambaye ameunganishwa na vitu vitatu kukamilika kuitwa mtu. Yule mtu ambaye amekamilishwa na vitu vitatu kuitwa mtu.
Yes.
In the realms of the spirit, when we call mtu, we call spirit, soul and flesh. Roho, nafsi na mwili. Huyo ndiyo mtu mwenyewe. So hivi vitu vitatu natakiwa kuvielewa sana kabla ya kuanza kuishi.
Yes.
Na usipovielewa haujaanza kuishi. Believe me. Kama uelewi vitu vilivyo ndani yako, huwezi kuelewa maisha yako. Daughters.
Yes.
Usipoelewa kitu kilicho ndani yako, huwezi kuelewa maisha yako. Maisha yako yatakuwa yanaitwa maisha yasiyoeleweka. Wewe mwenyewe utayaelewa. Kwa hiyo tumeshindwa kumiliki, tumeshindwa kutawala, tumeshindwa kupokea kwa sababu hatujijui sisi wenyewe.
Yes.
You don't know even your flesh. Hujui hata mwili wako in the spirit ukoje. Unaapia vipi kwenye ulimwengu wa roho hujui. Haujui nafsi ina function vipi katika ulimwengu wa roho. Haujui body ina function vipi katika ulimwengu wa roho. Spirit inaishi wapi ndani ya maisha yako hujui.
Tatizo.
Tatizo. Bible says if people there is no vision, people perish.
Yes.
If there is no vision, people
Perish.
Usipokuwa na maono unashindwa kujizuia. Maana yake maono ni vision. Maono is what you see. Ni kile unacho kiona.
Kiona. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kile unachokiona, hayo ndio maono. Kwa usipoona kitu ambacho kiko ndani ya mwili wako, utashindwa kuzuia. Utashindwa kujizuia wewe mwenyewe.
Yes.
You get me?
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho, ratosi pekratias. Kwenye ulimwengu wa roho, unatakiwa kujielewa wewe kuliko kuelewa maisha ya mtu mwingine.
Yes.
Unatakiwa kuelewa vitu vilivyo ndani yako kuliko hata kuelewa kazi yako. Nisikilize vizuri. Unatakiwa kujielewa wewe, kujijua wewe ni nani kuliko hata kujua familia yako, hata kujua masomo yako, hata kujua elimu yako, kumjua mpenzi wako.
Yes.
Usipojijua wewe kabla, hata hivyo vitu vingine utakavyovijua vitakuwa havina maana.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes. Yes, Papa.
Sana, wana ma PhD, wana elimu kubwa,
Yes.
lakini wameshindwa kuona, kujijua wao wenyewe hawafahamu. Utajuaje kama huyu mtu anajifahamu huyo au hajifahamu? Utaona tu mtembeo wa maisha yake uko tofauti.
Yes.
Mtu anayejijua anamuelewa Mungu sana. Mtu anayejijua yeye anaelewa asili yake. Simaanishi asili ya kabila lake, namaanisha asili ya yeye alikotoka in heaven.
Yes. Ndio baba.
Kujifahamu wewe ni kumfahamu baba yako, simaanishi baba yako mzazi.
Yes.
Unamfahamu baba yako wa mbinguni.
Yes.
Ndio maana Biblia imeandikwa mjue sana ili ufanye nini?
Uwe na amani.
Uwe na amani.
Yes.
Umekosa amani kwa sababu humjui Mungu.
Yes.
Hauna amani kwenye maisha yako kwa sababu haumjui Mungu.
Yes.
Ila ukimjua Mungu utakuwa na amani. Manake when we call amani, tunapoita amani ni uhuru kwenye maisha.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tunaenda wote.
Amen.
Tunaenda wote sawa. Kuna kitu unapokea sijui?
Amen.
Nasema kuna kitu unapokea.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kikubwa sana ambacho kitakutoa mahali. Kwenye ulimwengu wa roho, lekus. Kwenye ulimwengu wa roho mtu amekamilishwa ili apate kutenda kila tendo lililo jema.
Lililo jema. Yes.
Imeandikwa hivyo.
Yeah.
Mtu kamili amekamilishwa ili kutenda kila tendo lililo jema. Unaweza kunitafutia hicho kifungu. Mtu kamili amekamilishwa ili kutenda kila tendo lililo jema. Maana yake ukiona wewe huwezi kutenda matendo mema, you are not kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujawa kamili kama huwezi kutembea kwenye njia ya mema. Apostle Paul anasema lile nalopenda kulitenda silitendi, ila lile ninalolichukia ndilo nalolitenda. Kuna watu wananitazama wakati huu, wanatamani sana kutenda matendo mema, wanatamani sana kuwapendeza watu wengine, wanatamani sana kumpendeza Mungu, lakini wanashindwa kumpendeza. Wanayachukia hata matendo wanayoyatenda. Yamkini unanitazama wakati huu, haupendi maisha unayoishi, unayachukia maisha unayoishi, lakini Apostle Paul amesema lile ninalolipenda silitendi, lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda.
Yes.
So the reason why unatenda tendo usilolipenda, haujakamilishwa. Imeandikwaje?
Timotheo wa pili mstari wa 3.
Timotheo wa pili. Aha.
Timotheo wa pili 3:17.
Ndio.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Aha. Rudia tena.
Ili mtu wa Mungu awe kamili.
Timotheo
Timotheo wa pili 3:17.
3:17.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. That the man of God may be perfect, thorough furnished unto all good works.
Kwenye ulimwengu wa roho, ili uwe kamili, unatakiwa kuelewa vitu vilivyokukamilisha wewe kuwa mtu, na hivi ndivyo vitakusababisha wewe utembee katika kila tendo jema. Hivi ndivyo vitakusababisha wewe ufanye vile unavyovipenda na vile unavyovichukia vikae pembeni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio, unatamani kutenda mema lakini unashindwa kutenda. It's because haujakamilika. Hauwezi kuwa perfect. But I'm telling you, mtu atakaye elewa kitu ninazungumza leo, Anaweza kuwa perfect 100%.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kutembea kwenye njia unayoitaka, unaweza kuiamua kesho yako inakuja. Kuna watu wanasema ni nani ajue kesho, but let me tell you, unaweza ukaijua kesho yako. Si ni Mungu anaijua kesho?
Yes.
We are connected with him.
Powerful.
And imeandikwa kwamba katika Yohana nafikiri sijui sura ya ngapi, imeandikwa kwamba ni nani ajuae mawazo ya Mungu ila Roho wa Mungu? Ni nani ajuae mawazo ya mwanadamu ila roho ya mwanadamu? Roho ya Mtakatifu anayekaa ndani yetu ndiye yule Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo akiwa ndani yetu tunaweza.